À l'école numérique Mashindano. Kwa sasa tupo katika somo la Kiswahili usomi mwandiko. Tutaandika alfabeti ubaoni. Alfabeti, tunagundua kwamba katika alfabeti tuna herufi za kiungo 25. Tuna A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Sasa tukifata mzuri, wakati ninakamata herufi ya kiungo ne, minatia konjoi herufi ya kiungo ne, minaongeza ko herufi ya kiungo che, minaongeza ko na herufi ya kiungo he. Minapata nini? Tutagundua kwamba minapata wakati ninaandika hivi ni herufi pacha gani? Tutagundua kwamba ni herufi pacha nche. Ni kusema leo katika Kiswahili usomi mwandiko tunataka soma herufi pacha che. Hapa ni kubwa, hapa ni ndogo. Herufi pacha che. Kazi ya kwanza tutajifunza namna ya kuandika herufi pacha che. Kazi ya kwanza tutajifunza namna ya kuandika herufi pacha che. Ni namna gani tunaandika herufi pacha che? Ngizi ya kuandika herufi pacha che ni kuandika herufi ya kiungo ne. Herufi ya kiungo ne ina sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Tunaongeza hako herufi ya kiungo che na tunaongeza hako na herufi ya kiungo he. Che tunapata herufi ya kiungo che. Sasa tutaandika yenye tulisoma jana. Jana tulisoma herufi pacha kwe. Herufi pacha kwe tutaandika pale, cha tunaandika hapa nako herufi pacha nche. Hapa tunapata herufi za sauti. Hapa tunapata herufi za sauti. Kuna herufi ya sauti A, herufi ya sauti B, herufi ya sauti Ch, herufi ya sauti A, herufi ya sauti E, herufi ya sauti I, herufi ya sauti O na herufi ya sauti U. Wakati tunakamata herufi pacha che, herufi pacha kwe, tunatia kwa herufi ya sauti A, tutapata herufi pacha kwe, herufi pacha kwa. Hapa tunapata herufi pacha kwe, herufi pacha kwi. Kwe na o tunapata herufi pacha ko. Kwe na u tunapata herufi pacha ku. Wakati tunakamata herufi pacha nche tunaunganisha na herufi ya sauti a, tutapata herufi pacha ncha. Herufi pacha nche tunaunganisha na herufi ya sauti e, tutapata herufi pacha nchu. Hapa tutaunganisha tunapata herufi pacha nchi. Herufi pacha nche tunaunganisha na herufi ya sauti o, tutapata herufi pacha nchon. Herufi pacha nche tukiunganisha na herufi ya sauti u tutapata herufi pacha nchu. Cha tunapata ncha, nche, chi, chon, chu. Kupitia matamko tutaangalia namna ya kuunga maneno. Wakati tunakamata kwa, tunapasha unga neno gani? Kwa tutatwala na alfabeti. Tunakamata hapa kwa, tunakamata hapa kwa.
Kwanga. Tumepata kwa, kwanga. Kwe. Kwe. Tunaweza kamata neno gani? Kweli. Tunakamata kwe, kweli, kweli. Sasa kazi ya mwisho tutasoma herufi pacha nche, tunaunganisha na herufi ya sauti a, tunapata tamko ncha. Herufi pacha nche tunaunganisha na herufi ya sauti e, tunapata tamko nche. Tunapata tamko nche. Herufi pacha nche tunaunganisha na herufi ya sauti i, tunapata tamko nchi. Herufi pacha nche tunaunganisha na herufi ya sauti o, tunapata tamko ncho. Herufi pacha nche tukiunganisha na herufi ya sauti u, tutapata tamko nchu. Kama kazi ya mwisho nyumbani, kupitia alfabeti na matamko zilizo hapa, tutaangalia namna ya kuunda maneno. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer.